Bwana asifiwe sana. Kile kitakufanya ubadilike maisha yako ni pale utakapokuwa umelewa ama umejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nizungumze kwa ufupi kidogo dhana mbili za kuwa na Roho Mtakatifu. Dhana mbili zilizopo za kuwa na Roho Mtakatifu. Alafu twende kwenye maombi. Nataka nikujengee shauku na hamu na uamini kwamba hapo ulipo unaweza ukaanza kunena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Usiogope, jiachilie tu, kuwa tu tayari. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna dhana mbili ambazo Wakristo wanafundishana makanisani kuhusu Roho Mtakatifu. Dhana ya kwanza inasema hivi: Roho Mtakatifu yuko ndani ya kila mtu aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili. Yaani ukishamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unapewa Roho Mtakatifu. Sio kwamba ni uongo, ni kweli. Ukimpokea tu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, saa ile ile unapewa Roho Mtakatifu atakaye kusaidia, atakaye kuongoza, atakaye kujulisha, atakaye kufundisha. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno haya ni kwamba kila mtu aliyoko hapa anayelikiri jina la Yesu kama Bwana na Mwokozi wake ana Roho Mtakatifu ndani yake. Hebu mpigie Yesu makofi. Hii ni habari njema sana. This is a good news. Kwa sababu una Roho Mtakatifu tayari ndani yako. Maana unamwamini Kristo, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hallelujah. Umekuja kanisani hapa, ulishaongozwa sala ya toba, ukabatizwa. Amen. Kwa ubatizo uliobatizwa nao una Roho Mtakatifu tayari. Pigie Yesu makofi. Dhana hii inaungwa mkono na hoja mbalimbali na maandiko mbalimbali zinazosema kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya mtu. Tusome Yohana kwa haraka haraka, tusome Yohana 14 ile 16. 14, 16, 17. Nisomee hapo. Nisomee hapo.
Yohana 14:16, 17, Biblia inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ndio.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Na mimi nitamwomba Baba atawapa msaidizi wa kweli, atakaa nanyi siku zote. Maana yake hii ni kiwakilishi kinawakilisha hata sisi ambao hatukuwepo wakati mitume wanaambiwa kwamba Bwana alimwomba Roho, Baba akaachilia Roho, na huyo Roho anakaa na dunia ama anakaa na kanisa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho yuko duniani, anakaa na kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi, haleluya. Sasa kuna maandiko mengi yanayothibitisha haya kwamba Roho wa Mungu anakuwemo ndani ya mtu ambaye amemwabudu, amemwamini Yesu, anayemwabudu Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa zamani zile, kabla ya Yesu Kristo, kabla ya wakati wa Yesu Kristo, Roho ama Mungu alikuwa anakaa kanisani, hekaluni. Kipindi hicho walikuwa watumii neno kanisani, walikuwa wanatumia hekalu. Mungu alikuwa anakaa hekaluni. Eneo ambao Mungu alikuwa anakaa, alikaa sehemu panaitwa patakatifu pa patakatifu. Ungemkuta Mungu pale asubuhi, mchana na jioni na siku zote. Tangu alipojengewa lile hema akaingia pale, alikaa pale siku zote. Amen. Hallelujah. Tunaposoma kitabu cha Ezekieli tunaona jamii ile walitenda dhambi. Roho Mtakatifu akatoka madhabahuni akaenda akasimama kwenye wimo wa mlango pale, akawa anasubiria kama watatubu arudi ama asepe.
Lakini baadaye dhambi ilipoondoka, ilipoongezeka, Roho Mtakatifu aliondoka akaishia zake mapolini. Hoja iliyopo hapa ni kwamba zamani Mungu alikuwa anakaa patakatifu pa patakatifu. Sasa Yesu alipokuja, na pale palikuwa na pazia. Lile pazia lilikuwa linatenga, lingeweza kutenga kati ya makuhani na wale wasio makuhani. Lingeweza kutenga mahali pa patakatifu na patakatifu, pasiwezi kufikiwa kirahisi. Sasa Yesu alipokufa msalabani, wakati anakufa, Biblia inasema katika mchakato wa kufa na kufufuka, tunaona lile pazia linapasuka. Maana yake sasa hakuna tena kizuizi. Na tokea hapo Roho wa Mungu ama Mungu na Yesu mwenyewe, kwa maneno ya Yesu yanathibitisha ya kwamba akahama kutoka kwenye majengo akaanza kukaa ndani ya watu. Amen. Akaishi ndani ya mili ya watu. Ndio Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto, anasema ninyi hamjui ya kwamba ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Nafikiri ni Korinto ile sura ya Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 16, si ndio? Bila shaka inasema hivyo. Amen. Sasa kwa hiyo ikatoka concept kutoka kwenye majengo akaja kukaa ndani. Na Mtume Paulo anatuambia, je, hamjui ninyi ni hekalu la Roho wa Mungu? Kwa hiyo sisi tu jumba la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana ya hii dhana sasa ya kwamba kila Mkristo anayempa Yesu maisha yake anakuwa anapewa Roho Mtakatifu. Ndani yako pana Roho Mtakatifu. Kuna wakati unafika unajiona uko dry kweli kweli, umekauka kiroho sana, lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakaa ndani yako. Amen. Unaweza ukapitisha wiki mbili huombi, husomi neno la Mungu, utasikia ukavu katika mwili, katika roho yako, kwa sababu hufanye mazungumzo na Mungu. Sasa yule Roho Mtakatifu aliyoko ndani yuko pale pale ametulia, lakini anakuwa dormant, hayuko tena active. Ndio maana unasikia wewe uko mkavu kiasi hicho. Kwa hiyo hoja ya kwanza, dhana ya kwanza kuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ni kwamba anakaa ndani ya mwili wa muumini. Mpe Yesu makofi, haleluya. Sasa sikiliza, Roho Mtakatifu kukaa ndani yako sio issue. Amen. Kwa tumekwisha kujua yuko ndani ya wote. Amen. Wanaolitaja jina la nani? Jina la Yesu. Yuko ndani ya wanaume wote, wanawake wote, wakina mama wote wanaomtaja Roho Mtakatifu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini shida ni kwamba kuna tofauti kati ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu mmoja na mtu mwingine. Mwingine anaonekana Roho Mtakatifu yumo, tena yuko hai. Ndani ya mtu mwingine anaonekana Roho Mtakatifu hayumo, inawezekana amekufa. Wanaweza wakamtafuta, hivi hapa Roho bado yupo ama alishaondoka? Kumbe yumo ndani, lakini anaona mazingira sio favorable, hayawezi kumstahirisha, akaonekana na akajinua. Mpe Yesu makofi. Dhana ya pili kuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ni ile inayosema kujazwa na Roho Mtakatifu, kwamba kuna tofauti kati ya kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani ya mtu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni dhana ya pili. Ya kwanza inasema yupo, kwa kiwango gani hatujui. Sasa jameni, haya ni maji, alafu hii ni glass. Sisi tunafananishwa na hii glass. Mpigie Yesu makofi. Sisi tunafananishwa na hii glass. Tunapokuwa hatujaokoka tuko tupu, hatuna Roho Mtakatifu. Mwalimu asubuhi alikuambia tunakuwa na roho ile ya binadamu, si ndio? Amen. Tuna roho ile ya binadamu ambayo anasema roho ya binadamu inaweza ikakaribisha roho wa Mungu ama ikakaribisha roho wa shetani.
Sasa huwa tuko hapa, ama roho yako iamue kukaribisha roho fulani ama roho fulani. Lakini sisi sasa kwa sababu ni Wakristo, maana yake ni kwamba kabla hatujampa Yesu tunaonekana tuko empty kiasi hiki kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini sio kwamba hatuna roho, tunaye roho wa binadamu ambaye sio roho wa nani pia. Bwana asifiwe sana, mpigie Yesu. Sasa sikiliza, unapokuwa umempa Yesu maisha yako, kidogo tu unapewa hiki kitu. Amen. Si umeokoka? Si umeokoka, si ndio? Unapewa sasa nini? Roho wa Mungu anaingia kwa ile neema ya wokovu, kwa kumwamini na kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, utapewa hii roho. Sasa huyo roho anaanza kukuhudumia kama ambavyo mwalimu alizungumza asubuhi. Atakufundisha, atakuelekeza, atakuconvict, atakuhukumu kuhusiana na dhambi fulani. Yaani atakutia hatia kuhusu dhambi fulani. Unaanza kuona una hatia, inaanza kuingizwa wakati unaanza kulisikiliza neno, anaanza kuingia akuconvict kuhusu hatia fulani, mpaka utaenda ukubali sheria. Sasa ninakubali nimgeukie Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaingia, unatubu, unaongozwa sala ya toba, yule roho anabaki pale. Sasa huyu roho wa Mungu anayeanza kuingia kwa mtindo huu, Bwana asifiwe sana, ni roho kamili, ni nguvu kamili, ni uweza kamili, ni mamlaka kamili, ni ushindi. Bwana asifiwe sana. Lakini roho huyu ni roho, hana tabia ya kuzaana, hapana, ila ana tabia za kikemikali zinazomhusu huyu yeye mwenyewe. Ana uwezo wa kuwa anaongezeka kwa kiwango, ile volume yake inaongezeka kadiri unavyojihusisha na mambo ya kimungu. Unapoanza kuomba, wanakuwa wanaongeza taratibu. Kadiri unavyoomba, ulitoka kwenye hatua ya kuomba kawaida, unaanza na kufunga, unaongezewa tena. Unaendelea kuomba, kufunga, kusoma neno, huyo roho anaongezeka. Yaani ndivyo tabia yake huyu roho alivyo. Ila anaendelea tu kuongezeka kadiri unavyofanya. Utatoa sadaka, utakuja kanisani, utahudhuria mafundisho, unahudhuria ibada, unaenda kwenye mikesha, roho anaendelea kuongezeka. Haleluya. Kadiri unavyojibidisha, huyu roho anazidi kuongezeka. Haleluya. Sasa kadiri unavyoendelea, sasa kuna watu wengine kila wiki wao wanafunga. Amen. Kuna wengine baada ya mwaka ndio wanafunga. Hawa kiwango chao cha roho hakiwezi kuwa sawa na mtu ambaye anafunga kila wiki. Sijui unanielewa? Kuna watu kila siku wanasoma neno la Mungu, kiwango chao cha roho hakiwezi kuwa sawa na mtu ambaye anasoma mara moja kwa mwaka. Kuna watu wanakuja kanisani kusikiliza neno la Mungu, huyo kiwango chake hakiwezi kuwa sawa na mtu ambaye anafanyaje? Kama atasikia na asikie tena na tena na tena. Haleluya. Anasikia, anasoma, anaomba, anatendea neno Mungu. Bwana asifiwe. Kadiri unavyoendelea, huyo roho anaenda anaongezeka. Anaongezeka. Endelea kuongeza. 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 Kipu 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 kipu. Endelea kujaza. Endelea kujaza. Unaona roho sasa anamwagika. Roho sasa anaitika, anamwagika. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi, haleluya. Mtu akifika hapa, roho wake anamiminika. Tunasema amejazwa roho wa Mungu. Tunasema huyo ameongezwa kiwango cha kiroho. Bwana asifiwe sana. Ujazo wake ni tofauti na mtu ambaye roho wake alikuwa hapa. Roho tofauti na mtu ambaye alikuwa hapa, tofauti na mtu aliyekuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Hebu mpige Yesu makofi.